Kuombe na nazidi kukuomba ndugu yangu. Naomba tu unisaidie. Maana nahisi yale mambo uliyokuwa umeniambia ni ya kweli. Haiwezekani nitake kuzungumza tu kinipate kikohozi cha ghafla. Na kuomba, na kuomba. Na kuhitaji tu uje. Naomba msaada wako. Ndio maana nazidi kusisitiza. Sawa. Nakuomba kesho. Nitashukuru sana.
Hivi huyu Maua anajikuta mtoto mjini yeye?
Kwa nini?
Yeye anakuja mara oh. Nimeenda sehemu, kuna sehemu nataka hivi ndani kuna mambo ya kishirikina si hivi na hivi. Sasa tulikuwa tumekaa hapa. Tulikuwa tunaongea. Ghafla naona mume wangu anatoka chumbani kwake. Wakati mimi mume wangu namwacha chumbani kalala. Hivi sasa nani analeta mambo ya kishirikina humu ndani kama sio yeye?
Ina maana wewe leo ndo unajua yule binti mshirikina? Tena ongera. Haya mambo kuyajua mwenyewe na kujionea. Kikubwa tu kuwa makini hicho kitumbo chako. Upo? Unakumbuka ile siku ya kikao mume wangu alichokizungumza? Kuna mambo akiongea humu ndani watu hawatasemeshana maisha. Ni hivi, alimkuta mumeo akitoka chumbani huko kwa Maua. Na haya mambo hajaanza leo wala jana. Kitambo. Upo bibi wewe?
Ah, kumbe. Sawa. Mimi nitajua nini cha kufanya.
Taratibu. Sio wengine tuna damu ya kunguni. Usije ukanitaja mie nikaingizwa na mie kwenye kundi lao. Tafadhali.
Wewe usijali.
Sio nisijali, usinitaje.
Usijali. Ila nitajua nini cha kufanya.
Haya, ngoja niwashe moto nisikie mume. Bado.
Doli. We Doris. Hebu niletee simu yangu. Halo. Basi mimi nataka kutoka hapa. Jitahidi uje uchukue mzigo wako, uko tayari. Sasa nimekuiteni hapa. Unakiona hiki kidude hiki? Ni kidogo. Lakini hiki kidude sio kidogo. Hiki kidude kikubwa sana. Sasa hiki nitakukabidhi wewe mwanangu. Hiki kidude unatakiwa ukichukue wewe. Uondoke nacho nyumbani kwako. Utakapofika nyumbani kwako, kakizike nyuma ya nyumba yako. Lakini kabla ya chukua sindano ukichome. Sawa?
Sawa. Kama kweli. Yaani wewe bibi kiboko. Tena ni mti mkavu.
Hauchimbi dawa.
Yaani naona safari yani kubwa kuliko.
Hiyo ni kweli mdogo wangu. Mama, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa sana. Unajua, mimi kiberiti ukinikabidhi nakiwasha. Angalia nchi kavu wala baharini. Mimi popote nakiwasha. Ehe. Unajua ujinga hauishi. Ujinga hauishi.
Baitu, kwanza mimi naona haina haja ya kuwa mimi na wewe tofauti. Ili hali yanayotokea humu ndani sisi sote muda mwingine watu tunayashuhudia. Isitoshe, mimi unayeniona mbaya ndio mwema kwako, na huyo unayemuona mwema ndio mwenye shida.
Hivi nikuulize kitu? Nikuulize kitu?
Niulize bila shaka.
Kwanza hapa sijakuita. Pili, hicho unachoniambia unataka mimi nifanye nini?
Mimi nimetaka tu kuja kukueleza. Isitoshe, na hiyo hali yako ulikuwa nayo. Tena usizubae. Yaani ninavyokuambia hawawezi kuchelewa kukufanyia wewe ubaya.
Kwa hiyo wewe leo hii wewe ndo unajifanya mjuaji, si ndio? Sasa mimi ushauri wangu, humu ndani mimi ni mpangaji na vile vile ni mpangaji. Kwa kila mtu adili na maisha yake. Kingine, kaa mbali na mume wangu. Si umenielewa?
Shoga yangu, yamekuwa hayo. Kama nimefanya makosa kuja kuzungumza naye kuhusu jambo hili, nisamee mimi.
Sawa, nimekusamehe. Nenda nyumbani kwako. Au unasubiri nipike chakula cha mchana nikuletee? Kwenda mwana kwenda, mchawi mkubwa nyewe ndo wanga wenyewe wenyewe. Eti zai zai zai. Hamna lolote. Mauza uza mauza uza. Shirikina tu.